Kwingineko ni kwamba viongozi pamoja na wakuu wa usalama katika kaunti ya Wajir wametoa wito kwa wakazi kuwa macho na kutoa taarifa kwa polisi ili kuzuia mashambulizi ya kigaidi.
Hata hivyo, baadhi yao wa wakazi wameelezea ipo haja ya kuimarisha mpango wa nyumba 10 ili kutambua wahalifu katika jamii.
Haya yanajiri tu siku chache tu baada ya watu 11 kuuawa na kundi la kigaidi la Alshabaab.
Abdulghafar Hussein anatuarifu zaidi.
Wito wa kuhamasisha jamii dhidi ya wahalifu wanaotekeleza mashambulizi ya kigaidi katika kaunti ya Wajir, viongozi na wakuu wa usalama wakijitokeza kulaani shambulizi la hivi majuzi lililosababisha vifo vya watu 11.
Because wale watu wanatudanganya, wanasema ati hapa wanasimamisha basi, wanatoa wale watu si wa Somali, ati wanawaua mbele yao na Wasomali wanawachwa. Hiyo ni uongo. Wale watu wanaua kila siku kwa hapo Somalia, hata kwa msikiti ni Wasomali.
But I would like to condemn once again that the actions they have taken is an affront to our security, and we will not allow continuity of the same incidents thereafter.
Ni kutokana na tukio hilo ambapo baadhi ya wakazi wameelezea umuhimu wa kuimarisha mpango wa nyumba 10 ili kuwatambua wahalifu katika jamii.
Enough is enough. Enough is enough. Bana County Commissioner, nataka ufanye nyumba 10 ikuwe initiative, ikuwe and function yake ikuwe vizuri.
Akizungumza katika sherehe ya Jamhuri kwenye uwanja wa Wajir, kamishna wa kaunti ya Wajir Loyford Kibaara amehimiza wakazi kutoa taarifa yoyote kwa maafisa wa usalama inayoweza kuwasaidia kuwanasa wahalifu.
Wacha sisi zote tuamuke, tushirikiane na wafanyikazi wa serikali, tushirikiane na officers wetu ambao wanafanya kazi ngumu ya kutafuta hawa wahalifu.
Hata hivyo, viongozi wamesisitiza kuwa wangetaka uhusiano mwema baina ya wakazi na maafisa wa usalama kuimarishwa ili kukabiliana na magaidi katika sehemu hiyo kwa pamoja.
Mtu yeyote anatoka wapi? Nairobi, anatoka Somalia, sijui anatoka Mandera, sijui wapi. Hiyo hawa wote mkiona mripoti hiyo mara moja, na wale ambao wanaunga mkono basi wale mjue ni wahalifu.
Wanaoshirikiana na makundi hayo yanayoendelea kuangamiza maisha ya wananchi katika ukanda wa kaskazini mashariki wameonywa vikali, wakikumbushwa kuwa uhalifu haulipi chochote na mwishowe ni majuto. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.